Yaani mtu aswali maisha yake na kweli jisida limemtoka, lakini na robo kilo za irizi kazitia katika mwili wake, unataraji nini? Hawezi kukubaliwa. Huyu hana imani billah, au huyu hana imani na qadar. Aweza patwa na jambo basi tayari. Kuna mama mmoja akafeliwa na mwanawe, ndio aliokuwa akimpa chakula, apiga mayowe, kasahau qadari kabisa. Badala ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Mungu umenionea, mwenyewe mwanangu ndio huyu huyu, sasa umeniponyoa, umeninyang'anya, nitapata nani? Tayari imani imemtoka, hajui kwamba Allah ndiye razaki, huyu ni sababu. Haamini qadar kweli, aitwa Asha, Fatima, nani. Ndio hapa Abdullah ibn Umar anasema hawezi kukubaliwa matendo. Kwa hiyo hasara inamfika mtu kwa kutokuwa na itikadi ambayo ni sahihi. Katu hawezi mtu kuwa na itikadi potovu akaingia peponi. Ndio angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imepokewa na Imam Muslim, anasema la yasma biya rajul min hadhihi al-umma yahudiyun wala nasraniyun thumma la yu'minu biya illa dakhala an-nar. Asema hakuna yeyote katika mtu atakayesikia habari zangu mimi katika umati huu, awe ni Myahudi au Mnasara, kisha akawa hakuniamini, yani mimi mtume hakuniamini, isipokuwa huyu atakuwa ni mtu wa motoni. Kuna shekhe mmoja maskini aliteleza, shekhe mkubwa kabisa. Siku moja alipokufa popu huyo nyuma huyo, kabla ya huyo alikufa akaponyokwa, alikuwa kwenye kipindi chake cha Al Jazeera siku ya Jumapili, kamuombea maghfira, kamuombea nini nini, pale pale watu wakapiga simu ulimwenguni, waambia shekhe, umejisahau, huyu kafa kafiri, kisha kufa kafiri wewe ndio basi tena. Angalia mtume ataka kumwombea maghfira ammi yake, kafa kafiri. Kaambiwa kana linabii walladhina amanu yastaghfiru lilmushrikin, haiwi nabii na waumini kumwombea maghfira mushriki amekufa mshirikina. Hii hadithi iko wazi. Watu wengine mpaka baadhi ya wanachuoni wasema hii dini ya unasara, dini ya Kiyahudi ni adianu samawia. Si kweli, ni dini za mbinguni. Hakuna dini ya mbinguni, ni moja tu jamaa. Inna dina inda Allahi alislam. Na aya nyingine, faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu. Kwa hiyo mtu akifa ni Mkristo ndio basi tena. Kuna wakati hapa alikufa kiongozi mkubwa Mnasara. Kuna baadhi ya mashekhe mkoa wa Kagera wameombea aingie peponi, wameitwa kwenye shughuli za maombolezo na wao waomba Mungu amuingize peponi. Wewe shekhe, wewe namna gani wewe? Wewe umesoma dini au ni wadhifa tunafanya kazi hii? Dini yetu imetukataza kabisa, ukishakufa wewe mshirikina basi. Mtu kama hajakufa kumwombea laana mkafiri haifai.